Ili niwasaidie na iwe funzo kwenu, nahitaji kupata kipande cha sanda.
Kipande cha sanda? Kwa hiyo mganga, na sisi tutakipataje kwa kipande cha sanda?
Nitawapa dawa, taweza kuingia katika hicho chumba na msionekane na mtu yoyote.
Oya wanangu chumba, oya wanangu chumba hicho, oya wanangu chumba, oya wanangu chumba hicho, iko chumba cha maiti.
Wa vipi familia? Mbona kama sikuelewi?
Kuna kitu nilikuwa nakifuatilia lakini nahisi nimeshachelewa.
Kitu gani hicho? Mbona kama unaongea mafumbo mwanangu?
Elewa tu kwamba nimeshachelewa.
Ewe sia basema kama kweli umeenda, mimi
Oh, tulia.
tutakutana tena majaliwa.
Unaona jamaa ndo anatoka. Kwa hiyo utakuwa ni urahisi wetu sana ni kufanya mambo yetu. Lete dawa nipake.
Ah ah. Wa hapa wewe mwenyeji, hauwezi ukaingia ndani wewe. Acha ndani niingie mimi. Kutoka na mimi hapa mtaani wanifahamu. Wewe baki nje nisikilizie.
Lakini usije ukazingua.
Oa babu, si unanikubali? Unaniamini au vipi?
Kama unaingia fanya kweli.
Au vipi?
Paka dawa.
Iko chumba kina miujiza, kina nguvu za giza. Ukiingia ndani ndugu yangu ni mauzauza. Iko chumba ni masongo mbingo kama msitu wa Kongo. Kiingia ndani kutoka nje uongo. Iko chumba kina songo mbingo kama msitu wa Kongo. Kiingia ndani kutoka nje uongo. Iko chumba cha maiti.
Oh, usiniangushe lakini.
Mimi sikuangusha, mimi unajua mimi kazo.
Hawa watakuwa wamefuata nini hapa? Watakuwa na mchongo gani hawa? Hawa kuna kitu hawa. Sasa na mimi sintoacha kuwafuatilia mpaka nijue kuna nini.
Siku za Ijumaa na kutaga damu mlangoni, nasikia kelele, kuna watu wanalia ndani. Siku za Ijumaa na kutaga damu mlangoni, nasikia kelele, kuna watu wanalia ndani. Sauti za ajabu tena za kutisha, wengine wanalia na huku wanasikitika.
Ikichumba bwana kina maajabu, kitoka salama ujue kuna sababu. Nimepoteza mama pia mepoteza na babu. Ikichumba bwana ndani yake kuna adhabu.
Vipi? Mbona uko hapa na sio kawaida yako? Kuna tatizo gani? Wewe Black, sinaongea na wewe, umefuata nini hapa?
Nimekuja.
Umekuja kuchukua kipande cha sanda. Sasa basi, hicho mnachokitafuta ni kuongeza tatizo na sio kupunguza tatizo.
Kuwa makini.
Kuna nini pale? Na kimemtokea nini huyu? Ah, hawa wana siri. Kuna kitu. Hawa wana siri. Nitajua tu. Nitajua.
Umekipata unachokitaka? Endelea kufanya unachokifanya.
Hapana. Nilikuwa nataka maji tu.
Maji. Chukua. Chukua.
Samehe.
Huyu naye vipi? Imekuwaje hapa?
Ni mwoga mwoga tu. Ameanguka na mapresha yake.
Mapresha. Imekuwaje na ameingiaje hapa?
Wewe unadhani atakuwa amefikaje hapa?
Haya, let me see it.
Aha. Huyu ameagizwa na mganga Mwetemo. So leave it. Chana naye.
Oya, mzigo tayari nimefanikiwa. Vipi? Una uhakika hakuna mtu yote ametuona hapa?
Hamna mtu yote aliyetuona. Si unanijua mimi kwenye mambo kama haya huwa nipo makini sana. Sina mambo ya chenga chenga. Vipi lakini wewe? Mambo yameenda sawa?
Sawa. Nakutegemea. Ukizingua katika hili, jua tumeumbuka wote. Sawa. Tuondoke.
Kiingia ndani kutoka nje uongo, iko chumba kina songo mbingo kama msitu wa Kongo. Kiingia ndani kutoka nje uongo, iko chumba cha maiti.
Oh, vipi kuhusu vipi babu?
Sema nini mwanangu? Sio kama nimeukimbia damu yangu. Sema mimi mauzauza nimewakuta pale nje, ndio maana nikakimbia. Vipi kwanza mazingira umepata hujapata?
Tamani nimepata. Oh, sema nini mwanangu? Oh, mle ndani. Oh, mle ndani panatisha sio poa. Oh, yule mshikaji mchawi. Oh, vizuri uadisiwe kama hivi ila usombe akukuta.
Nashukuru kwa kufika hapa. Mahali ulipo ni mahali ya usalama. Nadhani umepata maagizo kutoka kwa msaidizi wangu Kae chini. Kile chumba ulokuwa nacho ni siri yako, asiingie mtu yoyote. Baada ya kukamilisha maiti 9 ndipo tutakukabidhi mkoba wa kichawi. Sawa?
Iko chumba kina miujiza, kina nguvu za giza. Ukiingia ndani wanangu ni mauzauza. Iko chumba kina miujiza, kina nguvu za giza. Ukiingia ndani ndugu yangu ni mauzauza. Iko chumba ni masongo mbingo kama msitu wa Kongo. Kiingia ndani kutoka nje uongo. Iko chumba kina songo mbingo kama msitu wa Kongo. Kiingia ndani kutoka nje uongo. Iko chumba cha maiti, chumba cha maiti. Iko chumba cha maiti, chumba cha maiti.